Bwana, mimi nataka kuwashauri kitu kimoja, hata kama kitu cha pili kitatokea. Simba ni taasisi na taasisi inaongozwa na watu, na watu wanategemea mashabiki na wanachama. Kwa tunapokuwa kwenye msimu kama huu wa maandalizi, kitu cha kupinga sana ni maneno, kwa sababu moja, maneno yanakukwamisha unapoenda, yana nia ya kukurudisha, na hususan yanao support yale maneno ni majirani, anaweza kuwa Azam na wengineo, simtaji jina mimi, ni wao ndo source yale maneno. Kwa wanapoongelea swala la uongozi kwa namna moja nyingine, uongozi kweli ni wa kukumbushwa, lakini kuna namna ya kuwakumbusha. Kuna namna ya kuwakumbusha, ni vikao kama hivi vya matawi, ni kuwakumbusha, sio kusimama kwenye media na kuongea maneno ya kuwakejeli, kwa sababu ile tayari inatutoa sisi kimchezo, inatutoa sisi kimaandalizi, na ndo target ya majirani zetu, kututoa sisi kwenye maandalizi. Wanasema hivyo Mangungu nani, lakini wao ukija kutazama wanakwambia tumeingiza chuma namba 8, tumeingiza chuma namba 9. Tayari ile ni nini? Kutudhoofisha sisi tunaobaki na maneno. Cheki wenzetu wanafanya, sisi nini? Ah, hiyo si hatutaki. Ndio maana sisi binafsi tunawaunga mkono viongozi, sisi binafsi tunawasupport waendelee kufanya vitu ambao vitatufurahisha. Bwana, mimi kama mimi kiujumla, ukisema mchezaji kama yani nahitaji hata zaidi ya wawili,
Mmoja sasa.
mmoja kama mmoja. Binafsi yangu mimi navutiwa sana na uchezaji wa Faisal.
Failasufi.
Yanavutiwa sana, ila kuna mtu ananikonga moyo. Hususani mimi kama mimi kipindi nacheza mpira wangu wa level ndogo hizi, nilikuwa nacheza striker namba 9. Kwa kuna vitu na idea za namba 9 huwa nazipenda nikimuona mtu anazifanya. Hususani mchezaji mmoja kipenzi sana, Mabululu. Ni mchezaji kipenzi sana moyoni mwangu mimi nikimwangalia uwanjani, movement zake, jinsi anavyojiposition na namna anavyocheza, huwa nampenda sana. Kwa hiyo mimi mapenzi yangu binafsi ndio umenichagulia moja
Mmoja tu, si ndo ahadi ya tajiri. Au umeweka na nyongeza hapo bana.
Bwana, mimi nilipendekeza mbili, lakini kama umechagua moja, mimi naenda kwa Mabululu. Na sio kawaida. Kawaida ni ubingwa. Ndio maana tulichukua zaidi ya mara 4. Kwa hiyo kuchukua na kushika nafasi ya pili inatupa sisi tuendelee kujiweka vizuri kwa ajili msimu unaokuja tuweze kupata zaidi. Msimu huu tumefanikiwa kwa maana tumeenda fainali kama hiyo ya shirikisho na then tumemaliza nafasi ya pili. Kwa namna moja au nyingine naweza kusema ni mafanikio, kwa sababu msimu ulioisha kuna wachezaji waliondoka wengi, tukaitengeneza timu yetu kwa namna moja au nyingine, ndio maana msimu huu tumefikia malengo yetu tuliyofikia. Na kila msimu naamini unakuwa na malengo yake. Kwa msimu ulioisha naamini tumefanikiwa.
Yes, bwana, kama ambavyo nimekwambia bado tuko hapa maeneo ya Tabata Dampo kuzungumza na wana Ubaya Ubwela wenzetu. Kubwa zaidi ni kuelekea msimu wa 25 26 ambao mara baada ya kufika hatua ya fainali msimu uliopita, Ubaya Ubwela msimu huu wa 2026 25 kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, basi tunaitaka nusu fainali mara baada ya robo fainali kufatana kwa wingi. Bana, niko naye pia mwana Simba hapa kusikiliza kile ambacho anachokiona kuelekea msimu huu. Bana, mambo ni aje kaka?
Bwana, ni safi kabisa, vizuri zaidi ya unavyonitazama.
Uko vizuri? Bana, Abdallah kutoka Simba Fans, mwenzangu
Mimi naitwa Ali aka Lee wa Tabata Dampo.
Tabata Dampo.
Ndio.
Bana, msimu uliopita Simba uliona ipasavyo?
Msimu uliopita Simba nimeitazama tena, sio kawaida, yani kiuhalisia zaidi. Bwana, kwa msimu uliopita tukiongelea, tunaongelea vitu ambavyo yani vilituumiza na vilitufanya turudi nyuma, kwa sababu Simba ilimaliza ikiwa ya tatu kwenye ligi, ya pili, na sio kawaida.
Ya pili
Kawaida ni ubingwa, ndio maana tulichukua zaidi ya mara 4. Kwa hiyo kuchukua na kushika nafasi ya pili inatupa sisi tuendelee kujiweka vizuri kwa ajili msimu unaokuja tuweze kupata zaidi. Msimu huu tumefanikiwa kwa maana tumeenda fainali kama hiyo ya shirikisho na then tumemaliza nafasi ya pili. Kwa namna moja au nyingine naweza kusema ni mafanikio, kwa sababu msimu ulioisha kuna wachezaji waliondoka wengi, tukaitengeneza timu yetu kwa namna moja au nyingine, ndio maana msimu huu tumefikia malengo yetu tuliyofikia. Na kila msimu naamini unakuwa na malengo yake. Kwa msimu ulioisha naamini tumefanikiwa. Ndio.
imefanikiwa, lakini kuna baadhi ya kundi la wanasimba wenzetu ambao wanasema fainali ya kombe la shirikisho na Simba si timu ya kushika nafasi ya pili kunako ligi kuu Tanzania bara. Labda hawa ambao wanazungumza maneno kama haya, kwa upande wako Maoni yako ni yapi? Je, ni kweli wanaweza kuwa na hoja kwenye hiki ambacho anachokizungumza?
Kaka, mimi nachoamini mpira ni ushindani, na ushindani unakuwa uwanjani dakika 90. Unapofanya vizuri uwanjani ndo matokeo kwenye ligi na mengineo ndo unayapata. Kwa level ya Simba tulikuwa tunaitengeneza timu, tulifikia level kama hii tuliofikia msimu huu. Kwa sisi hapa wana Simba tunaoifuatilia kwa umakini, tunaamini ya kwamba ni sehemu sahihi. Kwa yule ambaye anaongea ambao hafuatilii, pengine anaweza akasema sio sahihi. Nachoamini kitu kimoja, maneno ya mtu yanatoka, sio kwamba kila maneno yako sahihi, huwa ni mawazo yake binafsi. Kwa hiyo kwa mawazo yake unamsikiliza, lakini unaiangalia na nafasi ambayo timu yako imefikia, unapongeza kwa nafasi ambayo tumefikia.
Yes. Tumeiona Simba ambayo binafsi yako unasema ya kwamba mafanikio yalikuwa ni sehemu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana yale malengo ambayo wakati msimu unaanza yalitimia. Nusu fainali ya kombe la shirikisho Simba kaenda mpaka fainali, lakini kurudi katika michuano ya klabu bingwa Simba tukaweza kupambana hadi mchezo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara. Labda kuelekea msimu ujao sasa, unadhani ni maboresho ya namna gani ambayo yanapaswa kufanywa ndani ya kikosi ili kuhakikisha kwamba malengo yatakayowekwa kuelekea msimu ujao yanatimia kwa kiasi kikubwa?
E bwana, mimi kama Simba sina wasiwasi nayo kwenye swala la maandalizi, kwa maana Simba ina maandalizi, ila maandalizi sio ya kila mahali, ni ya kimya kimya. Ni tumekuwa na mtazamo wa ukisajili hapo hapo chuma namba 7 ameingia. Simba sio hilo swala tunaga, na hata ukimtazama msemaji wetu anaweza kaongea jambo kwa mafumbo, sio limenyooka kama walivyozoea. Kwa hiyo sisi Simba tunaiamini na of course tunaikubali na tunaiambatana nao kila mahali. Kwa nafasi hii kwa sasa ni usajili unaofanyika na Simba tunajua wazee wa kimya kimya, naamini mpaka sasa kuna sajili ambazo tumezisikia kwa wafuatiliaji wa Simba zipo, lakini bado hazijawa rasmi. Naamini sasa hivi ni mambo ya thank you na mengineo ndio tunayotazama, lakini Simba hii inajiandaa kiusajili sawa sawa kuweza kushiriki 25 26.
Unasema ya kwamba maandalizi ya Simba siku zote huna wasiwasi nalo, labda kuelekea 25 26 kwenye maandalizi kunakuwa na Simba Day, kunakuwa na jezi, hamasa mbalimbali, utambulisho wa wachezaji. Katika vitu hivi vitatu, kipi hasa ambacho wewe kwanza unakisubiri kwa hamu sana?
E bwana, sisi watu wa Simba tunaipenda Simba. First kabisa tunachotaka kukitazama ni usajili wa Simba. Hakuna hamasa kubwa kama ya usajili wa Simba Day, kwa sababu ile inaenda kututambulisha na kuwatazama live. Ya pili kabisa ni jezi, kwa maana sisi washabiki wa Simba tunapenda kuisupport timu yetu. Kwa hiyo tunaposhiriki kuinunua jezi tayari tunaisupport Simba kwa namna moja ama nyingine. Hivyo vitu viwili. Cha tatu ni msimu mzima kwamba tunaipenda kuifuatilia. Kwa hiyo kwenye baadhi ya mechi tunahudhuria na hata pengine hata mazoezi, maana wengine tunapita pita sana kule. Sawa.
Kwa hiyo tumegusia pia swala la jezi. Msimu ujao tutavaa pale, kuna Diadora tofauti na Sanda ambaye hakika amekuwa akitoa jezi nzuri, lakini kwa nafasi yake amemaliza ule mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo labda hili dili la Diadora kuwa mtu ambaye anazalisha vifaa ama atakuwa mdhamini wa jezi za wekundu wa Msimbazi Simba, wewe kwanza umelipokea kwa namna gani na shauku yako ni ya namna gani kuelekea huo uzi ambao tunaambiwa hautokuwa wa namna hii ambayo tumezoea kuiona katika kipindi cha karibuni hapa?
Mimi hapa kwanza namheshimu sana Diadora kwa sababu Diadora ni kampuni kubwa inayohusiana na mambo ya vifaa vya michezo kiujumla. Diadora ni kampuni, ni moja ya kampuni ambazo ni kubwa kwa Afrika na dunia kiujumla. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunatazamia, tuna mtazamo wa kuona jezi nzuri zaidi ya tulizozizoea, kwa sababu kampuni tuliokuwa nayo kwa sasa ni nzuri zaidi.
Kwa hiyo yale makando kando ambayo walikuwa wanazungumzwa na ambao hawaitakii mema Simba, au pia wale ambao labda kwa namna moja ama nyingine kwa mahaba yao na mapenzi yao walikuwa labda hawaridhishwi na Simba, msimu huu kwisha.
E bwana, huwezi kumzuia mtu kuongea. Mtu anaongea mwache aongee, ila wewe unafanya unasonga mbele. Kwa maneno anayoyaongea tunayasikia na tunayasikia sana sana, lakini sisi tunaendelea na mambo yetu na kuendelea kuongeza Simba yetu izidi kusonga mbele. Kwa maneno waache wayaongee tu, lakini waache wayaongee.
Maneno tuache waongee. JAYRUTTY wakati anatambulishwa haya kushinda ile tenda ya wekundu wa Msimbazi Simba, Miongoni mwa ahadi ambazo alizitoa ilikuwa ni kusajili mchezaji ambaye wana Simba tutamhitaji, kwamba bana bosi, tunataka mchezaji fulani, huyu atamleta. Umepewa nafasi sasa pale bana, bana, chagua mchezaji ambaye unaamini huyu akiletwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ataongeza kitu kuelekea kupambania malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea msimu wa 2025-26.
Bwana, mimi kama mimi kiujumla, ukisema mchezaji kama yani nahitaji hata zaidi ya wawili,
Mmoja sasa.
mmoja kama mmoja. Binafsi yangu mimi navutiwa sana na uchezaji wa Faisal.
Failasufi.
Yani navutiwa sana, ila kuna mtu ananikonga moyo hususani mimi kama mimi kipindi nacheza mpira wangu wa level ndogo hizi nilikuwa nacheza striker namba 9. Kwa kuna vitu na idea za namba 9 huwa nazipenda nikimuona mtu anazifanya. Hususani mchezaji mmoja kipenzi sana Mabululu. Ni mchezaji kipenzi sana moyoni mwangu mimi nikimwangalia uwanjani, movement zake, jinsi anavyojiposition na namna anavyocheza, huwa nampenda sana. Kwa hiyo mimi mapenzi yangu binafsi ndio umenichagulia moja
Mmoja tu, si ndo ahadi ya tajiri.
Bwana, mimi nilipendekeza mbili, lakini kama umechagua moja, mimi naenda kwa Mabululu brother.
Au umeweka na nyongeza hapo bana. Abulu.
Tuna striker namba 9 lakini zinapambana kwa namna moja au nyingine, lakini kuna namna ya kuongeza, inatakiwa tuongeze. Kwa sababu mashindano tuliokuwepo sasa hivi sio shirikisho tena, tunaenda klabu bingwa. Na klabu bingwa tunaona wenzetu wamesajili hususan kama hawa Wydad Casablanca. Umeona maingizo yao yalivyokuwa makubwa. Kwa kuna ulazima sisi kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa mimi umeniambia mmoja, lakini bwana pia na Faisali namba 10 pale, namba 9 Mabululu. Mimi nimemaliza brother, sitakuwa na maneno mengine mengi.
Bana, zungumza na wanasimba sasa kuelekea msimu ujao na hizi sintofahamu ambazo zinazoendelea, labda una kipi cha kuwashauri wewe wanasimba wenzetu kuhusiana na haya mambo ambayo kwa sasa yanaonekana kama vile hayana picha nzuri kwa upande wa timu yetu?
Ai bwana, mimi nataka kuwashauri kitu kimoja, hata kama kitu cha pili kitatokea. Simba ni taasisi na taasisi inaongozwa na watu, na watu wanategemea mashabiki na wanachama. Kwa tunapokuwa kwenye msimu kama huu wa maandalizi, kitu cha kupinga sana ni maneno, kwa sababu moja, maneno yanakukwamisha unapoenda, yana nia ya kukurudisha, na hususan yanao support yale maneno ni majirani, anaweza kuwa Azam na wengineo, simtaji jina mimi, ni wao ndo source yale maneno. Kwa wanapoongelea swala la uongozi kwa namna moja nyingine, uongozi kweli ni wa kukumbushwa, lakini kuna namna ya kuwakumbusha. Kuna namna ya kuwakumbusha, ni vikao kama hivi vya matawi, ni kuwakumbusha, sio kusimama kwenye media na kuongea maneno ya kuwakejeli, kwa sababu ile tayari inatutoa sisi kimchezo, inatutoa sisi kimaandalizi, na ndo target ya majirani zetu, kututoa sisi kwenye maandalizi. Wanasema hivyo oh, Mangungu nani, lakini wao ukija kutazama wanakuambia tumeingiza chuma namba 8, tumeingiza chuma namba 9. Tayari ile ni nini? Kutudhoofisha sisi tunaobaki na maneno, cheki wenzetu wanafanya, sisi nini? Ah, hiyo sisi hatutaki. Ndio maana sisi binafsi tunawaunga mkono viongozi, sisi binafsi tunawasupport waendelee kufanya vitu ambavyo vitatufurahisha, hususan kwa sasa ni usajili na thank you zinazoendelea kutolewa, vile ndio vitu ambavyo sisi tunavitarajia. Hayo mengineyo wayaache mtandaoni, na sisi wanasimba wengine tunaungana na viongozi wayapuuzie baadhi ya maneno yanayotapakaa mtandaoni, maana mtandao ni kitu ambacho unaweza kufanya chochote, ila usivuke tu mamlaka husika, yani usiende kinyume ala matusi wala nini, lakini unaruhusiwa kuongea chochote unachoweza kuongea. Kumzuia mtu kuongea ni kitu kigumu sana bwana. Kwa hiyo unamwacha aongee, ila sisi tu focus kwenye swala letu kwa sasa la usajili kwa ajili ya msimu unaokuja. Mimi naamini hivyo.
Tumalize na viongozi, neno lako la ushauri kwao.
Mimi ushauri wangu kwa viongozi, bila kumwacha yoyote, bwana, aendelee kuyasogeza matawi karibu, kwa sababu matawi, yani nikiongelea uongozi, mfano natolea mfano wao, yeye wao ni wabunge, afu ni wananchi. Kwa kuna baadhi ya kero nyingi ambazo tunaishi nazo mtaani huko. Kwa wanapokuwa karibu na sisi ni rahisi kuzifahamu. Kwa mimi na ushauri uongozi wa Simba uwe karibu na matawi zaidi, hususan matawi machanga kama haya ambayo yanaendelea kukua. Matawi kama haya machanga yanaendelea kukua ni mkusanyiko wa wanachama ambao wamejitoa, wameamua tulifanye tawi letu kuwa kubwa kwa namna moja au nyingine. Inamaanisha nini? Wanahitaji support ya nini? Ya klabu. Kwa sisi tunawasihi viongozi, sisi tuko pamoja nao, ila waonyeshe ushirikiano kwenye matawi haya ya kwetu, na tuzidi kuwashawishi watu wengi sana.
Kupitia swala letu la sport ikiwa Simba Sport Club.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Okay, asante.
Kinyonge.